Movie inaanza tukiwashuhudia hawa marafiki watatu, yani Leo, Nathan pamoja na Kobe. Ni marafiki wakubwa sana. Mbali na yote, hawa jamaa wamebarikiwa, wana maisha mazuri sana. Kila mmoja hapa ana kazi yake. Mbali na uhakika wa mkono kwenda kinywani, hawa jamaa hawajaoa, wanaishi kibachala. Yani ndio ile kwamba piga achia twende kwao. Kama unavyoelewa marafiki hapa, kila mmoja ana tabia yake. Tukianza na Nathan, yani yeye alikuwa ni mtu wa hasira sana, maamuzi yake yalikuwa ni ya muda huo huo. Lakini kwa upande wa Leo, yeye ni mtu mmoja hivi machachari, muongeaji sana, na akimpenda mdada yeye hafichi hisia zake, anaziweka wazi tu. Lakini Kobe alikuwa ni mtu wa kujali, kuheshimu, lakini ni mgomvi mno, yani hapa ngumi ziko nje nje. Lakini mbali na yote ni mtu wa kupenda sana familia yake. Kwa upande wa wazazi wao walishatangulia mbele ya haki, akabaki na dadake mmoja tu, anamuona kama mama, yani aliyebakia duniani. Alimpenda sana, yani upendo uliopitiliza. Mbali na yote, unajua nini kilitokea hadi kupelekea watu hawa kuwa na uhasama mkubwa? Mapenzi, hacha yaitwe mapenzi, na sababu ni mapenzi. Na hapa ndipo siri kubwa inafunguka. Usiondoke, baki na mimi. Na kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kuingia katika channel hii, usiache kujiunga nasi, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuweze kuwa taifa kubwa. Sasa hawa marafiki walikuwa na kitabia fulani hivi ambacho kilikuwa endelevu. Kila weekend wanakutana, wanakunywa, wanafurahi, wanaenjoy kwa pamoja. Mara simu ikaita, ikapokelewa. Mwamba hapa akawa na furaha sana kuongea na dada yake. Oh, niko vizuri sana. Wakati huo maongezi yakiendelea, hapa tunamwona Leo akiwa anatega sikio tu kusikiliza maongezi ya mshikaji na dada yake. Lakini kwa upande wa Nathan alighadhabika na kumwambia sio vizuri unavyofanya. Ikabidi Leo awe mpole tu. Baada ya mazungumzo hayo, simu ikakatwa. Kobe akamwambia marafiki zake, sister is back, ndiyo anakuja Nigeria. Ndipo Leo akajibu, oh, kumbe vizuri, akaribie tu, si tupo wazima. Kwa kuwa Kobe anamfahamu rafiki yake tabia zake, ikabidi amkanye mapema asije kumkodolea macho dada yake, na kama akiona hivyo, yani kumtoa macho ni kugusa tu. Ndipo Leo akamwambia Kobe, hata usijali, haitokuwa rahisi bwana. Lakini kwa upande wa Kobe yeye haikutosha, akamkanya tena, akamwambia sitakaa nikutazame ukifanya mchezo wako ya kipumbavu pumbavu kwa dadangu, sitokubali kabisa. Ndipo Nathan ikabidi aweke matani, ila mimi nitamtongoza japo sitokuwa serious. Kwa hii kauli ndipo Kobe akawa amechukia, akaondoka na kuwaacha zao tu wamekaa pale. Leo ni siku nyingine tena, hapa tunamwona Leo akiwa anajiweka sawa, lakini wakati huo akiwa anajisemea moyoni mwake, ameondoka akiwa mdogo sana na sikuwahi kumtongoza, lakini nitafanya nivutie upande wake kwa sababu najua kabisa ni mwanamke mtu mzima. Kwani ni kitu gani hasa kinachonizuia yeye kuwa mke wangu? Najua kabisa kwa upande wa Kobe baada ya kusikia hii atakuja kuchukia, lakini ninaamini mambo yatakuwa sawa. Mimi sikumwambia awe na dada mrembo kiasi hicho, hapa ni lazima awe shemeji tu bana. Haya ni maneno ya Leo aliyokuwa anajisemea moyoni mwake. Lakini wakati huo huo upande wa pili hapa tunamwona Nathan akiwa katika mawazo. Yani kiufupi, Nathan pia alikuwa anampenda kwa muda mrefu sana dada yake Kobe, lakini hakuwahi kumwambia kabisa hii habari kuhusu mapenzi. Lakini kwa raundi hii amedhamiria kabisa amwambie tu kwamba anampenda. Ama kweli hii ni hatari kidogo. Tuendelee kutazama, ndipo movie yetu inatupeleka moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Kobe. Hapa simu inaita, anaipokea. Dada yake mpendwa anampa habari kwamba hatoweza kuja kwa sababu safari yake ya ndege imeahirishwa. Madeko yakawa mengi sana kwa upande wa Kobe. Hapana dada, nimeahirisha mambo yangu mengi sana kwa ajili yako. Nimejua unakuja leo. Unamaanisha nini sasa kusema kwamba hauji tena? Dada, tambua ni miaka mingi, jua nimekumisi eh. Kwa upande wa pili, dada yake Kobe akamwambia nimekumisi pia kakaangu, wiki ijayo ninakuja. Mara simu ikakatwa. Kila hatua, kila jambo, Kobe ikabidi awashirikishe rafiki zake. Akampigia kila mmoja mmoja simu, akamwambia kwamba safari ya dadangu imeahirishwa, hivyo tukutane tu, tufurahi, tuenjoy, tunywe, kisha mambo mengine yaendelee. Mbali na kunywa na kutafuna vitu, hawa jamaa ni mawakili, yani kwenye kesi kubwa kubwa wao ndio wanadili nazo. Sasa Kobe akawa anawaambia wenzake kwamba ametengewa $5,000, kuna kesi moja kubwa sana inatakiwa akasimame mahakamani. Lakini katika maongezi ya hapa na pale, yani Leo pamoja na Kobe wanasimamia kesi moja, yani kwa upande wa mshtakiwa pamoja na mshtaki. Sasa leo siku ya kesi tunamuona Leo akiwa katika gari huku akiwa anaongea na Kobe. Hebu samahani, bado uko nyumbani? Ndipo Kobe akamwambia siko nyumbani. Ndipo Leo akamwambia ninaomba unisaidie kitu kimoja, nimebanwa na haja kubwa na ndogo na niko mbali na nyumbani kwangu, ila kwa sasa nipo jirani kabisa na nyumbani kwako. Ndipo Kobe akamwambia aelekee nyumbani kwake ili aweze kujisaidia. Moja kwa moja gari ikaingia. Hapa mlinzi Shangaa sana. Ndipo Leo akamwambia mlinzi, wewe ufunguo wa nyumba uko wapi? Kwa kuwa taarifa anayo, hakusita kutoa ufunguo. Bila shaka huyu Leo alikuwa anakimbiza mwenge, maana sio kwa spidi hizi. Baada ya muda akawa anatoka toilet, yuko mwepesi, yani yuko fiti. Sio muda hapa tunaona mabegi yakiwa yanashushwa ndani ya gari. Kumbe dadake Kobi amerejea. Ili kufika ndani, Leo aamini anachokiona, lakini huyu dada ni kama anashangaa hivi kwa sababu ni miaka imepita. Akamtazama akamuita, Leo ni wewe? Mbona kama siamini, naona kama mzimu. Leo pia akabaki amepigwa na butwaa tu. Wow, ni wewe. Kwa hii chansi Leo hakupoteza nafasi kabisa, ikabidi amwagie bidada sifa, unaonekana mrembo sana na mwenye kuvutia, nimefurahi sana kukuona. Ndipo bidada ikabidi ashukuru tu, kisha akamwambia, nilijua kabisa nitakuja kumshangaza kaka yangu, lakini cha ajabu inaonekana nimekuja kukushangaza wewe badala yake. Nimeshangaa sana Leo, umekuwa. Baada ya mazungumzo ya hapa na pale, ikabidi Leo achukue mabegi na kupeleka chumbani, lakini moyoni mwake alikuwa na shauku na furaha sana kwa nafasi hii ya kipekee ambayo imempata. Yaani ni kwamba mbuzi kafia kwa mwenye bucha. Baada ya dada huyu kufika chumbani, alikitazama sana chumba chake, kwani ni miaka mingi imepita. Ndipo Leo akawa ameingiza mabegi, lakini kabla hajaondoka akamwambia bidada, sidhani kama usiku wa leo nitaweza kulala vizuri kabisa kwa kuwa nimeona jinsi ulivyo mrembo. Lakini kwa hii kauli ikamvutia sana bidada, akamwambia Leo, jamani, hivi kumbe bado una maneno matamu kiasi hichi tena ya kuvutia. Ikabidi mwamba akaze tu, akapigilia msumari mwingine. Sio kwamba najaribu kukubembeleza, ninasema ukweli. Bidada akamtazama kisha akamwambia sawa, nimekuelewa. Lakini kabla Leo hajaondoka ikabidi aombe namba ya simu. Namba zikaandikwa pale 1 2 3, mambo yakawa bie. Lakini ikabidi tu ampatie tahadhari, akamwambia nafikiri ni bora zaidi tusiseme kwamba mimi na wewe tumekutana leo, nadhani unajua kabisa kaka yako jinsi alivyo. Bidada pia akamwambia ni sawa kabisa, tufanye kama hatujakutana. Ndipo Leo akawa ameondoka. Nje ya geti ikabidi mlinzi amuulize, vipi, umemwona madam? Ndipo Leo akajifanya kama haelewi jambo. Baada ya kufunga geti ikabidi arejee kwa madam. Ile mara ghafla wanakutana mlangoni, ndipo madam akamwambia, oh, nilikuwa nakuja kwako. Ndipo madam akamwambia, kaka akirudi usimwambie kwamba nimekuja, ninahitaji nimfanyie surprise eh. Sasa hapa ndipo mlinzi akamwambia, vipi, umemwona Leo? Bidada pia akajifanya kama haelewi, hapana, mimi sijamuona mtu yeyote humu ndani. Vipi, alikuwa hapa? Kwa upande wa mlinzi alibaki amepigwa na butwaa. Leo ni siku nyingine tena, yaani Leo, Nathan pamoja na Kobi walikutana kwa mara nyingine tena ili kumpokea mgeni. Kwa pamoja walikuwa na furaha. Ndipo Leo akajifanya kama hajakutana kabisa na huyu bidada. Walisalimiana pale na kukumbatiana, lakini bwana mkubwa ikabidi awatenganishe. Wanamjua rafiki yao kasi aliyokuwa nayo, macho kwa macho. Leo pamoja na bidada wakawa wanaangaliana kwa kuibia tu, lakini kwa upande wa Nathan akawa kama ameshtukia jambo, ikabidi amute. Wakati wa chakula ukafika, stori za matani za hapa na pale kuhusu kazi zikawa zinaendelea. Huyu dada anaishi Marekani na kazi yake kubwa ni dokta. Ikabidi Leo amuulize swali, natumaini kabisa watu hawafi sana hospitalini kwenu, si ndio eh? Ndipo bidada akamwambia, hapana, kuna mtu alikufa, mume wake alilia sana na watoto wake pia walikuwepo, yani ilikuwa inahuzunisha kweli. Bidada pia ikabidi atoe stori za hapa na pale kuhusu kazi yake. Kuna mwanamke mmoja aliingia hospitalini akiwa na kipande kidogo cha mwiba kwenye kucha yake. Alikuwa anapiga kelele, mnikate kidole, na mimi nikakata kidole kweli. Maongezi yalikuwa ni mengi sana, lakini Leo alishindwa kabisa kujizuia hisia zake. Akaanza kumtumia bidada meseji za hapa na pale kwa kumsifia tu jinsi alivyokuwa mzuri. Maswali kwa upande wa bidada yakaendelea. Leo, hebu niambie, unajisikiaje kuwa mwanasheria? Leo akamtazama akamwambia, kwa kiasi fulani inachosha sana. Ndipo Nathan ikabidi amdake mwamba, wewe usijishushe hivyo, wewe kila siku unafunga mikataba mamilioni ya dola kana kwamba kwako ni jambo la kawaida kabisa. Kumbe katika marafiki hawa anayepokea madili makubwa ni huyu bwana mdogo Rio. Lakini wakati huo mwamba akiwa biza na simu yake kumtumia bidada message pale pale mezani, ndipo bidada akamwambia, ukifika nyumbani naomba unipigie simu tuzungumze. Baada ya chakula cha pamoja, wana wakaagana na kuondoka. Haya ni masaa mengine tena, tunamwona bidada akiwa na mawazo mengi juu ya Leo. Yaani kwa muda mfupi ameanza kuukoroga moyo wake. Sio muda, simu ikaita, ikabidi Leo aelezee hisia zake juu ya huyu bidada. Nyuso zao, maongezi yao viliashiria makubaliano mazuri kati yao. Lakini kwa upande mwingine tena tunamuona Nathan akiwa na mawazo mazito sana juu ya bidada, kwa sababu yeye pia naye anampenda sana kupita mfano. Inakuwaje hii? Tuendelee kutazama. Mawazo yake yalikuwa ni kama haya: kama hii ni hatari, niko tayari kuichukua. Wewe ni kipande kilichokuwa kinakosekana katika maisha yangu. Baada ya mapambazuko, hapa tunamwona bidada akiwa anarejea mjengoni kwa Leo. Samahani sana, siwezi kuhatarisha maisha Yetu kuonekana pamoja na wewe hadharani. Hapa ndipo bidada akamwangalia, lakini Leo akaendelea, tafadhali usimwambie kaka yako hadi tutakapokuwa tayari mimi na wewe, kwa kuwa Kitana anamjua kabisa kaka yake jinsi alivyo. Alimwambia Rio, namjua kaka yangu, amewahi kupigana na wanaume wengi sana kwa ajili yangu, hivyo sihitaji litokee kwako. Lakini kitu kingine ninaomba uniahidi, katika maisha yangu yote nimewahi kuwa na mahusiano na mtu mmoja tu, ninatumaini kabisa hautanivunja moyo. Hapa kidogo Leo akapigwa na butwa, akamuuliza, ni kweli kabisa? Ndiyo, ni kweli. Leo akamtazama kisha akamshika mkono akamwambia, ninakuahidi sitokuvunja moyo wako. Na hapo ndipo mwanzo wa mahusiano ya awa miamba kati ya mwanasheria pamoja na dokta yakaanza. Hii ni siku nyingine tena, ukaribu wa hapa na pale ukazidi kukolea. Ndipo Leo anaonyesha wazi kuwa anajaribu kumfurahisha Kitana kwa kupenda vitu anavyovipenda yeye. Mara simu ikaita na aliyepiga ni Kobi, kaka yake na huyu dada. Simu ikapokelewa. Oh, Kobi, habari za asubuhi. Ndipo Kobi akamwambia, salama, nahitaji kujua uko wapi sasa hivi. Hapa ndipo Leo akabaki kujing'atang'ata tu kwamba yuko mbali na mji. Baada ya mazungumzo hayo, simu ikakatwa. Kama nilivyokuambia, Kobi anampenda dadake kinoma noma. Wakati mazungumzo yakiendelea, simu ya Kitana ikaita, ikapokelewa. Ndipo Kobi akamuuliza, uko nyumbani? Hapa ikabidi bidada amdanganye kaka yake tu ili asijulikane alipo kwamba labda yuko na Leo. Baada ya mazungumzo hayo, hapa tunamwona bwana mkubwa akiwa anampatia makumbato kama yote huyu bidada. Lakini Kitana kabla hajaondoka, ndipo Leo ikabidi amwambie, sihitaji tujiweke kwenye hatari, hujui jinsi gani itakavyokuwa ngumu mimi kukuacha kirahisi. Kwa hilo neno lilimtia moyo na faraja huyu bidada. Alitabasamu na kumwambia, nimekuelewa. Kisha Kitana aliondoka. Baada ya kufika nyumbani, Kobi pamoja na dadake, ndipo Kobi akaanza kumpondea sana Leo kwamba yule kijana ni mwanaume muuni, anapenda wanawake kinoma noma, hapa asikwambie mtu aise. Lakini kwa upande wa Kitana alikuwa anamkingia kifua, hapana kaka, usiongee hivyo, watu hubadilika, nahisi ni mtu mzuri tu. Ndipo Kobi akamwangalia kwa umakini sana dadake, akamuuliza, umeanza kumpenda Leo? Bidada akajibu, hapana, haiwezekani, Leo ni kama ndugu yetu, ni kama familia. Hapa Kobi akamwangalia dadake kisha akamka na kuondoka. Leo ni siku nyingine tena, siku yenye furaha kati ya watu wawili hawa. Mapenzi yamekuwa ni moto moto. Katikati ya maongezi ndipo Leo akaanza kumsifia bidada na kumwambia amependeza sana. Mara ghafla mlango ukagongwa, ile kufungua mwamba huyu hapa, kumbe ni kaka yake na Kitana. Kumbuka ni marafiki wa muda mrefu sana na wamezoeana. Kwa hiyo mwamba chumbani anaingia kama kawaida. Sasa hapa jamaa akawa anaelekea chumbani kwenda kujisaidia haja ndogo. Leo akamzuia akamwambia, hapana, kule bomba limeharibika. Lakini cha kushangaza ndipo Kobi aliweza kuona kacha dada yake. Hapa mwamba akamtazama kisha akaondoka bila kusema neno. Akiwa ndani ya gari alianza kukumbuka mambo mengi sana juu ya bwana mdogo Leo, yaani yeye na wanawake ni jambo la kugusa tu. Sasa hii ikawa inamuumiza kinoma noma. Akiwa nyumbani dada yake alirejea, lakini mwamba akiwa amefyumu sana. Pale pale jamaa akamdaka, unatoka wapi wewe shetani? Kwa hii kauli ikamuumiza sana bidada, akamuuliza kaka yake, unaniita mimi shetani? Ndipo Kobi alipeleka macho moja kwa moja kwenye mkono wa bidada na kuangalia ile kacha. Hebu niambie unatokea wapi? Ndipo bidada akamwangalia sana kaka yake akamwambia, samahani, mimi ni mtu mzima, sio wa kunilinda, sio wa kunichunga, ninachokifanya ninakijua. Kisha aliondoka tena kwa hasira sana. Ndipo Kobi alibaki na kumtazama. Hii ni mida ya usiku. Hapa tunamuona bidada akiwa anaingia kwenye chumba cha hoteli fulani hivi. Alichokiona mbele ya macho yake hakudhania kabisa, hakuamini kabisa alichokiona. Anamwona bwana mdogo Leo akiwa amekumbatia lijimama, tena mbaya zaidi akiwa ni mhudumu wa hoteli hiyo hiyo. Ama kweli bidada kwa hiki kitendo kilimuumiza sana, ikabidi aondoke kimya kimya bila kumwamsha mwamba. Ilikuwa ni mida ya usiku ndipo bidada alirudi nyumbani kwao. Alikuwa ni mtu aliyejaa hasira na maumivu makali. Ndipo Kobi akamdaka, umekuwaje? Nini kimetokea? Niambie, aliyekupiga ni nani? Acha kulia, niambie, huko na mimi hapa. Mara ghafla tunaona gari nje inaingia. Mwamba katazama akamfuata. Ile kufika nje anamkuta ni Leo bwana. Pale pale akala makonde yake kama mawili matatu hivi, akawa fresh wa baridi, kisha akaambiwa aondoke. Hii ni miezi imepita sasa. Kwa kuwa Kobi anamwamini sana Nathan, ikabidi aongee naye vizuri kabisa ili aweze kumkabidhi dada yake aweze kuwa shemeji tu. Kwa kuwa anamwamini mwamba na anamtambua vizuri, anajua kabisa dada yake atakuwa mahali salama. Kwa kuwa lengo la huyu bidada ilikuwa ni kupata mtu aliye sahihi katika maisha yake, hakutarajia kabisa kuumiza moyo wake. Ilibidi afate kile alichoambiwa na kaka yake kwamba Nathan ni mtu poa, Nathan ni mtu safi, Nathan hana makandokando kama Leo. Sasa leo tunamuona Nathan pamoja na huyu bidada kwa pamoja wakiwa wameketi na kuambizana ukweli na uwazi, kile ambacho mwenzake hapendi na kile ambacho anapenda. Ndipo Nathan ikabidi aweke hisia zake mbele ya shemeji yake mtarajiwa kwa jinsi anavyompenda Kitana. Kwa upande wa bidada hakuona shida, alikubali tu na kumwambia Nimekubali kuwa mpenzi wako. Na hapa ndipo Kitana anaachana rasmi na mpenzi wake Leo, anaingia kwenye mahusiano mapya na Nathan. Lakini bidada huyu aliamini kabisa ya kuwa hatokuja kuumizwa kimapenzi na huyu mwamba. Baada ya Nathan kukabidhiwa rasmi mwanamke, kwa mbali tunamwona Leo mbele ya macho yake aamini anachokiona, ndipo akauliza, wewe iko ni nini? Kwake ni kama ndoto tu, na kuanza kumtupia lawama Kobi. Ni mchezo gani unaofanya kwa dadako? Dakika siyo nyingi mwamba akapokea makonde kama yote. Hapa chuki kati ya watu watatu hawa ikaingia. Baada ya Leo kufika nyumbani kwake, wakati huo akiwa na mawazo mengi, akaona ni bora alewe tu. Tunarudi nyumbani kwa Nathan. Hapa tunamuona bidada akiwa anaagana na mume wake, ndipo Nathan akaondoka na kumwacha bidada anatabasamu tu. Lakini ninaomba utambue kwamba Kitana tangu ameingia katika nyumba hii alipewa chumba chake binafsi, maana hawajawa rasmi katika ndoa, ila amempa muda tu wa kumchunguza ili mambo akiwa sawa wawe rasmi katika tendo na ndoa rasmi. Lakini baada ya muda tunamwona Leo akiwa anaingia kwa spidi zote ndani kwa Nathan. Ndipo Leo akamwambia Kitana, nahitaji kuzungumza na wewe, kwa nini umekuwa kimya? Hapa ndipo Kitana akamwambia Leo, nilikuona ukiwa na mwanamke mwingine, hivyo naomba uniache kwa sasa, niko na Nathan. Ndipo Leo akajitetea sana, akamwambia, unajua ilikuwaje? Ikabidi amsimulie jinsi ilivyokuwa hapo nyuma. Huu mpango ulikuwa hivi, siku hiyo nilikuwa nimekaa nikikusubiria wewe, ndipo mhudumu alikuja na kuniletea kinywaji. Nilijikuta nimekunywa sana, sikuelewa, sikujua nimelala vipi. Baada ya usingizi mzito kumpitia mwamba, kumbe huyu mhudumu alikuja na kujifanya kwamba ni mpenzi wake na nani na Leo. Alikuja na kujilaza pembeni. Ile malumbano yanaendelea, mara ghafla anakuja Nathan na kuanza kumkashifu. Toka nje ya nyumba yangu we msaliti, mtu usiye na heshima, mchepukaji, nimesema toka nje. Baada ya Leo kuondoka, hapa mwamba akamrudia mke wake Kitana, huyu mpuuzi anafanya nini ndani ya nyumba yangu? Bidada hapa akamwambia, mimi sielewi, mimi nimeshangaa tu anakuja anaingia. Hauelewi? Hebu niambie, bado unampenda? Ninakuuliza wewe, bado unampenda? Ndipo Kitana alimwambia, ndiyo ninampenda. Pale pale alipewa kibao ambacho kilimpatia maswali mengi sana. Alibaki kumtazama Nathan tu huku anajiuliza, hii imekaaje? Imekuwaje? Leo mimi napigwa kibao? Huu ni mtihani mmoja mzito sana kwa Kitana. Yupo katikati ya wanaume wawili, Leo pamoja na Nathan. Kwa upande wa Leo, ama kweli yeye ana upendo wa kweli, lakini sio mwaminifu. Lakini kwa Nathan yeye ni salama na anampenda Kitana, lakini ana wivu sana ambao hawezi kabisa kujicontrol. Lakini Kitana bado anahisia na Leo, lakini yupo kimwili na nani? Na Nathan. Hapo vipi? Hebu niambie, ungekuwa wewe ungefanya nini? Ndipo Kitana akampigia kakake simu na kuanza kumuuliza kuhusu bidada aliyekuwa hotelini. Kutokana na wasiwasi na majibu alivyokuwa anajibu, ni dhahiri kabisa huu mchezo Kobi pamoja na Nathan wanaufahamu fika. Ndipo Kitana akamwambia kakake, nikigundua kuwa ni wewe umefanya hivyo itakuwa ngumu sana kukusamehe kwa sababu utakuwa umeharibu maisha yangu. Baada ya simu kukatwa, Kobi akampigia Nathan simu akamwambia, naomba unitumie picha za wanawake 20 wazuri wazuri tena wenye pesa, hakikisha kwamba Leo anavutika na mmoja wao. Lengo kuu la hii dhamira ni kuthibitisha kwamba Leo bado anapenda wanawake. Lakini Nathan anamwambia Kobi ni kwamba Leo havutiwi tena na wanawake wa nje, anampenda msichana mmoja tu ambaye ni Kitana. Sasa hapa Kobi anaanza kugundua kwamba yawezekana kuwa Leo ameanza kubadilika. Tunarudi nyumbani kwa Nathan. Hapa tunamwona bidada amekuja katika chumba cha Nathan. Cha ajabu zaidi, anakuta mlango umelokiwa. Ndipo akaanza kujiuliza, mimi ni nani humu ndani? Ni mke wake? Ni awala au ni nani? Kwa nini anifungie chumba? Okay, sawa, naanza kupata picha, kuna kitu ambacho kinaendelea. Ile Nathan kufika nyumbani kwake, anamkuta mke wake anajiselfie tu kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya Nathan kujua hilo, akamuuliza mke wake, kwa sababu nimekufungia ndani unaanza kutengeneza video TikTok? Ndipo Kitana akamuuliza, ina maana ulikuwa umenifungia kwa makusudi, si ndio eh? Ndipo Nathan akamwangalia mke wake akamwambia, naomba ufute video hiyo. Ndipo Kitana akamwangalia akamwambia, ama kweli nimeamini wewe ni mwanaume hatari. Hapa mwamba akamsogelea akamwambia, mimi ni mbaya kuliko unavyofikiria, naomba ufute video hiyo kabla sijakufanya chochote kile na ukajutia katika maisha yako. Hii ikawa ni kauli ya kitisho kwa huyu bidada. Bila kuchelewa, Kitana akachukua simu na kumpigia kaka yake, kaka, tafadhali njoo unitoe kwenye hii nyumba, siwezi kuendelea kuishi na mtu huyu tena. Ndipo Nathan akamwambia, we mpumbavu nini, unamuita nani? Pale pale alipewa kofi kama la kilo 2 hivi, mdada wa watu chali. Ama kweli hii inaumiza. Mtu aliyemwamini na kujua kwamba ni mwaminifu, matokeo yake yamekuwa ni tofauti na alivyokuwa anafikiria. Sio muda hapa tunamwona Kobi akiwa ameingia ndani, lakini kwa bahati mbaya zaidi hapa Nathan akiwa ameshikilia kisu anamtishia Kobi kumchoma. Kwa kuwa mwamba hajakaa kizembe, pale pale alijiami na kumuua rafiki yake tena pasipo kutarajia. Polisi walihusika, Kobi alikamatwa na kupelekwa gerezani. Kwa kuwa hawa miamba ni mawakili waliobobea, baada ya kesi kuunguruma, leo tunamwona Kobi akiwa anarejea nyumbani. Mbali na yote haya, leo Kobi anampatia shukurani nyingi sana Leo kwa kumsimamia kesi yake mpaka leo yuko huru. Lakini Kobi kuna jambo akaliongea hapa, akamwambia dada yake, mnisamee sana, Leo, mimi ndiye niliyekuwekea mtego hotelini na ndiye niliyetuma wanawake 20 wa kujaribu, lakini hukuanguka hata kwa mmojawapo. Kwa hii taarifa, Kitana alikasirika sana na kumchukia kaka yake na kumwambia, kaka, nilikuamini katika maisha yangu, ulitaka kuharibu kila kitu. Ndipo Kobi anaomba msamaha kama yote, lakini bidada hakumuelewa kabisa. Ndipo Kintana akamwambia Leo, mpenzi, naomba unisamehe kwa kile ambacho kimetokea, sikuelewa, sikujua kama yote haya yangekuwa hivi. Hapa Leo akiwa anafanya kazi ya ziada kumshawishi na kumshauri aweze kumsamehe kakake na maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini kwa upande wa Kintana, yeye alikuwa ni kulia tu. Nyumbani kwa Kobi, mara Leo anaingia, anamkuta mwamba akiwa na mawazo mengi sana, anajutia kwa kumuua rafiki yake. Lakini wote kwa pamoja walihuzunika na kuumia sana kwa sababu hawakujua kwamba rafiki yao alikuwa na matatizo ya kihisia na kiakili yaliyokuwa yanamtesa kwa muda mrefu. Ikabidi Leo ampatie taarifa bidada, tangu blaza yake ametoka magereza hajatia chakula kinywani wala hajaoga wala kubadili nguo. Bila kuchelewa, hapa bidada huyu anaingia kwa kaka yake akiwa amenyong'onyea mwili na roho, anamkuta kaka yake ni kulia tu. Kwa kuwa mwamba alijua amemkosea dada yake, alipiga magoti na kumwomba msamaha. Kantana pamoja na Kobi walisameana, maisha ya furaha yakaendelea kama kawaida. Kwa kuwa alijua kabisa kaka yake hajatia kitu tumboni, alienda jikoni na kumwandalia chakula. Leo alimkumbatia shemeji yake na kumwambia, siku zote maisha kuna kubadilika, hasa ukiwa katika engo iliyo sahihi. Leo kwa mara nyingine tena hapa tunamwona Kobi akiwa anamkabidhi mwanamke Leo. Kuanzia hapo maisha ya watu watatu hawa yakabadilika na kuwa yenye furaha na amani. Binafsi mimi nimejifunza, hata mtu mwenye tabia ya kuwa na wanawake wengi anaweza kubadilika akipata mwenye upendo wa kweli. Huo ni mtazamo wangu tu, sielewi kwako. Unaweza kuniambia kwenye comment hapo chini, wewe umejifunza nini katika story hii? Na hapo ndipo mwisho wa stori yetu nzuri kabisa kwa jina inaitwa Best Man Win. Usiondoke, baki na mimi.